Kwamba mtaandaa majukwaa mbalimbali, itakuwa kama vijana platform. Nilikuwa nataka kufahamu, umezungumza vitu vingi na ni vizuri sana kwa vijana, na kama endapo vitatekelezwa vijana watakuwa kwenye nafasi nzuri. Sasa nilikuwa natamani kufahamu mtatoa vipi takwimu na taarifa za mara kwa mara ambazo zitaonyesha sasa haya maendeleo na utekelezaji wa malengo yote ambayo mmetupatia hapa. Lakini swali la pili, ulizungumzia kuhusiana na vijana kuwa wazalishaji zaidi badala ya kuwa wachuuzi. Natamani kufahamu labda ni hatua gani nyingine mnafikiri mtazichukua kuwahamasisha sasa wa vijana kuingia kwenye uzalishaji. Swali langu la tatu na la mwisho kwenye masuala ya uzalishaji, natamani pia kufahamu sasa wizara itawasaidiaje hawa vijana sasa mkishawahamasisha wakakubali, itawasaidiaje vijana kukabiliana na changamoto hii ya gharama za uzalishaji, lakini pia kuna ule ushindani wa bidhaa ambazo zitakuwa zinatoka nje. Asante.
Asante sana. Mimi ni Benjamin Mzinga, natokea ITV. Mheshimiwa Waziri, ni kupongeze kwa kutaka kwa nia ya serikali kuwahamisha vijana kutoka kuwa wachuuzi kuwa wazalishaji. Lakini naomba utuambie, tunafahamu vijana walihamasishwa kwenye BBT, Building Better Tomorrow. Kuna kundi kubwa sana la vijana ambalo lilikuwa likiamini kwamba litaingia katika fursa ya uzalishaji na kutengeneza mabilionea na matajiri kupitia kilimo. Hebu tuambie wale vijana wako wapi? Kwa sababu vijana hawa wako kwako na nyinyi mmekuwa mkishirikiana na sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo. Sijakusikia ukizungumzia vijana hawa wamefikia wapi, lakini mkakati ukoje kwenye upande huo ikiwa wewe ni waziri wa vijana, kwa sababu una mpango wa kuweka Youth Special Economic Zone. Je, itakuwa na mfumo wa BBT au itakuwa ni tofauti? Lakini hali ikoje? Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Waziri, nimejaribu kufuatilia hapa kwenye taarifa zangu hapa, kuna mifuko mingi sana ambayo inawezesha vijana kiuchumi. Mna mpango gani kama serikali kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na mfuko mmoja ambao uko strong kwa ajili ya kuwezesha vijana? Kwa sababu ukitazama iko mingi, lakini baadhi tu ukitazama kuna maeneo, kwa mfano kuna 10% vijana wanapata, lakini kwenye upande wa nitazame hapa kwa ufupi tu, kuna YDF nao pia vijana wanufaika huko, kuna SIDO, kuna kipengele cha vijana, yako maeneo mengi sana. TASAF nao pamoja na kunusuru kama maskini, lakini kuna eneo ambalo wanagusa vijana huku nako bado ni changamoto. Leo umezungumza mpango wa kuwezesha vijana kupata mikopo kwa wakati, kuna changamoto, lakini yako maeneo mengi sana. Mnaonaje sasa ifikia wakati kuwepo na mfuko mmoja uko strong na kuweza kutoa mikopo kwa vijana? Iko mifuko mingi, mmefuatilia, mmejua hali ikoje, ili kuondoa changamoto za kila siku kwamba vijana wanalalamika wapate mikopo, mpaka leo vijana bado ni changamoto ya mikopo. Mna mpango wa kuwezesha vijana, lakini mifuko iko mingi kupitia ofisi ya waziri mkuu, uwezeshaji wananchi kiuchumi, kuna vijana nao pia wanagusishwa. Hili limekaje? Maswali yangu ni hayo tu.
Mheshimiwa, maswali ni hayo, karibu uweze kuyajibu.
Asanteni kwa maswali mazuri, na hii inaonyesha kwamba ajenda zetu za vijana zina interest kubwa sana, na sisi tunashukuru na tunafurahia na tuahidi tutaendelea kushirikiana na nyinyi sana kwenye jambo hili. Ameuliza kuhusiana na utekelezaji wa taarifa ya utekelezaji wa masuala haya tunayoyasema itakuwa inatolewa namna gani. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyoeleza, falsafa zetu inazungumza kasi, kufikika na teknolojia. Moja eneo ambalo tutaweka nguvu kubwa sana ni teknolojia. Na hata hivi tunavyozungumza, ukienda kwenye mitandao ya jamii utakutana na vijana platform page ipo, lakini utakutana na mimi pia personal na watendaji wangu, tuna engage sana vijana kupitia teknolojia pia. Kwa hiyo taarifa zote zinazohusiana, ukiacha tu taarifa rasmi kama hizi ambazo zinahitaji arrangement fulani maalum, sisi tutahakikisha tunatumia teknolojia sana katika kuhakikisha mambo yetu yanasikika, yanaeleweka na tunawapa taarifa. Na tutawapa taarifa kwa njia rasmi na kwa njia pia zisizo rasmi, ili mradi tu masuala ya vijana yanaendelea kusikika. Kwa katika hilo ningependa kukuondoa hofu na nikuambie kwamba tutalishughulikia kwa karibu sana. Lakini pia umeuliza vijana wanasaidiaje kuingia kwenye uzalishaji. Kama nilivyoeleza awali, tuligundua tathmini ambayo ipo ambayo imeshafanyika na wataalamu mbalimbali na serikali iligundua baadhi ya changamoto za vijana. Mojawapo kama nilivyozungumza ikiwa ni mitaji, nyingine ikiwa ni uzoefu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, Tunaangalia changamoto ambazo zimekuwa identified, alafu tunatengeneza suluhisho la kitu gani kifanyike ili kuondoa changamoto, ili kijana asiwe na changamoto. Utasikia akatuambia nimekosa mtaji kwa sababu sina collateral. Sisi ndo tunakuja na solution sasa ili kumuondolea hiyo changamoto tunafanya nini? Ndio maana tukaja na credit guarantee, credit guarantee facility. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunaangalia matatizo, upande mmoja tumeweka column ya matatizo na hoja za vijana, upande wa pili tumetengeneza suluhisho. Hatuna mahali pa kusemea, tumekuja na platform. Viongozi tukienda ofisini tunazuiwa na walinzi, tunazuiwa na secretary. Sasa hivi siku chache zijazo mtaona tutazindua program maalum ya kidijitali ambayo kijana atakuwa na chat na waziri, ambayo kijana yoyote mahali popote anaweza akatumia simu yake kunifikia mimi na kufikia watendaji wangu. Chat na waziri kwa muda wote anaweza akachati, tukampa process, akihitaji kitu tunamuunganisha na huyu, tunamuunganisha. Hiyo yote tunafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana, hakuna kijana anayesema kwamba ofisini ni mbali Dodoma, au sina nauli ya kwenda ofisini, au nimeenda nimeishiwa nauli, au nimekuta ofisi imefungwa. Tunataka tuone kwamba kijana anasikilizwa. Kwa hiyo tutazindua hiyo program hivi karibuni na mtaiona, na ningependa tukizindua pia mtusaidie kuambia vijana kwamba program iko. Sasa hivi tunafanya ile ambayo tungeweza kusema kama manyo. Ukienda kwenye page ya wizara utakuta tuna engage sana. Hata mimi waga na jibu sana comment, najaribu ku engage, lakini tunataka tutengeneze some utaratibu maalum ambao yenyewe itatusaidia pia kuwa na analysis ya issues ngapi zimekuwa raised. Kila wiki tutakuwa tuna report ya kwetu internally ambayo inatuonyesha katika mitandao ya kijamii issues gani zaidi zimezungumzwa zaidi, maeneo gani yamelalamikiwa zaidi. Tutakuja na takwimu ili tuweze kuaddress issues. Hatutaki kuhit around the bush. Tunataka kitu ambacho kijana nacho ndio kitu hicho ambacho sisi tutakishughulikia. Kwa hiyo katika hilo naomba nizungumze kwa namna hiyo. Kuhusiana na gharama za uzalishaji na ushindani, nimegusia kwa uchache, lakini tunataka nilizungumza issue ya asset finance, kuona kwamba vijana wanapewa mitaji ya vifaa pia badala tu ya mitaji fedha. Na serikali imeweka mazingira mazuri sana. Kuna capital goods ambazo zikiingizwa hapa zikiwemo machinery zimeondolewa ushuru kwa vijana. Kwa hiyo unaweza ukaulizia, tunataka tuwape hizo taarifa kwamba unataka kutengeneza mtambo wa kuzalisha kitu fulani, ukuta ushuru wake haupo. Kwa hiyo vijana wanaweza wakaagiza wakafanya jambo fulani kuhakikisha kwamba wanapata hivyo vitu, lakini tutasimama pamoja nao kuona ule ushindani unakuwaje, changamoto zao ni nini, ili tuweze pia kuwasaidia. Mzinga, umeulizia swala la BBT kwamba wale vijana wako wapi na mambo yanayohusiana nayo. Hili ningeomba kwa sababu limekaa kisekta sana. Ninaamini ikija sekta ya kilimo watalielezea kwa undani zaidi, lakini ambacho ningependa kukuhakikishia ni kwamba sisi tutafanya kazi kwa karibu sana kujifunza yale ambayo hayajaenda vizuri na tuone tunavyoweza kuyaboresha, kwa sababu program ya vijana haipo tu BBT. Tuna Mining for Better Tomorrow ipo ya Wizara ya Madini, lakini Wizara ya Uvuvi wana programu yao pia, na wizara zingine zinaendelea kuanzisha. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kujifunza wapi tumekosea na kuona tunaweza kuboresha vipi. Kwa naamini Wizara ya Kilimo wakishatoa taarifa yao, na sisi tutaangalia vitu gani vya kujifunza pale, ili programu zote za vijana zinazofanyika tuwe na vitu ambavyo tunaviaddress vinavyoleta matokeo pia. Kwa hili naomba niliweke kwa namna hiyo. Lakini umezungumza kuhusiana na mifuko kuwa mingi sana, nakubaliana nawe kabisa. Mifuko ya uwezeshaji kiuchumi wananchi, sio tu vijana, wananchi. Nafikiri inafika karibu 60 na kitu sasa hivi. Sasa nafikiri 70 na kitu. Kama 75 kama sijakosea. Sasa Rais alitoa maagizo haya pia kwamba tathmini ifanyike kwenye mifuko yote ya uwezeshaji kiuchumi ili tuone kama tunahitaji yote au tunahitaji baadhi. Na hivi ninavyozungumza ni moja ya kazi ambayo inafanyika kuhusiana na tathmini ya mifuko. Lakini sisi pia kama vijana tuelewe kwamba hii mifuko huwa inaanzishwa kwa makusudi maalum. Kwa mfano, ile mikopo ya 7% iliyopelekwa NMB ni kwa ajili ya vijana wanaofanya shughuli zao za umachinga ambao kipato chao kizidi milioni 4. Kwa hiyo imewalenga wao. Ukienda kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana ambao uko wizarani, ile imelenga startups zaidi. Kwa hiyo mifuko inakuwa na sababu zake za kuanzishwa pia. Kwa hiyo tuseme yote endelee kuwepo, lakini hauwezi kuwa mmoja, kwa sababu ukiweka mmoja utatengeneza pia malalamiko ya wengine ambao hawezi kuaccess pia. Kwa mfano kuna mifuko inahitaji vikundi, lakini kuna mifuko inahitaji kijana binafsi. Sasa hatuwezi kuwa na mfuko mmoja ambao unakidhi yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alishasema tathmini itafanyika, na ikishafanyika naamini serikali itatoa taarifa kwamba sasa mifuko ni mingapi, inafanya nini na utaratibu wake utakuwaje pia. Nafikiri ndio kwa la mwisho. Yes, lakini naomba nimalizie pia, kuna swali niliulizwa pale la mismatch. Kuna kitu nilisahau kusema kwamba mitaala ya elimu imerejewa. Nafikiri Profesa Mkenda alikuwa hapa alizungumza. Mitaala ya elimu imerejewa na mfumo wa elimu umebadilishwa. Nia yake pia ni kukava ile changamoto ya gap ambayo lipo.
Lakini kwenye uzalendo, kitu kingine ambacho tukumbuke, tunao mwenge wa taifa ambao mara nyingi inaonekana kama ni simbo tu ya kawaida, lakini dhamira yake mojawapo pia ilikuwa ni kuendeleza kujenga uzalendo kwa nchi yetu. Sisi kama wizara tumejipanga, mwenge huu hautakuwa mwenge wa serikali, huu mwenge ni wa wananchi na hasa vijana. Tutaandaa program maalum ambayo vijana watasaidiwa pia kwenye masuala ya kizalendo kupitia programu ya Mwenge wa Taifa pia. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Joel Nanauka, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa taarifa yako nzuri yenye takwimu za kutosha na matumaini makubwa kwa vijana wetu. Ndugu zangu, tumeelezwa kwamba Tanzania ina vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35 wapatao milioni 20.6 na asilimia 55 ya nguvu kazi ya taifa inategemea kundi la vijana. Kutokana na umuhimu wa vijana kwa maendeleo ya taifa, Mheshimiwa Rais ameunda wizara maalum ambayo tumemsikia leo kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Waziri akizungumza na Watanzania kupitia vyombo vyenu kueleza mikakati mbalimbali ya kutatua na kutanzua changamoto za vijana hususan eneo la ajira. Ametueleza hapa kwamba serikali inataka kuondoa vijana kwenye uchuuzi na kuwa wazalishaji na wamiliki wa makampuni makubwa na madogo na ya kati kupitia programu mbalimbali ikiwemo ya uanzishwaji wa Special Economic Zones, ambapo pia utaanzisha katika kipindi cha miaka 5 makampuni 100,000, lakini pia kupitia programu mbalimbali za uwezeshaji wa vijana kwa mitaji, kwa elimu na ufuatiliaji wa uwekezaji watakaoanzisha. Ni matumaini yetu kwamba wataweza kufikia lengo lililokusudiwa.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.